Okay bana, bibi Mariam alikuwa anatengeneza sumu kwa ajili ya kumuua Devan pamoja na bibi Aziza. Ila huko nako bibi Aziza alikuwa anapika chakula kwa ajili ya jioni yake ya leo, kwa sababu leo ni jioni, yeye anaenda kutambulishwa, yani kutolewa posa na bwana mkubwa Devan. Yeye anapika huku chakula, huku naye huyu bibi Mariam alikuwa anaandaa sumu kwa ajili ya kuweza kuwaua. Hasa ile sumu akaiweka kwenye maji. Hasa kwa upande wa pili tunakutana na Yusufu pamoja na bwana mkubwa Devan wako saluni anatengeneza nywele kwa ajili ya sherehe ya jioni. Sasa bwana mkubwa anambia vipi, sijakuelewa maana yako. Nataka kunishinanisha na Firati au? Kaambia hapana, nataka nikufanye uwe mwakilishi wa Devan kokote pale unapoenda. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa Yusufu akakumbuka zile kejeli za bwana mkubwa Firati, ikabidi sasa akakubaliana kwamba mimi nitakuwa mwakilishi wako, na kuhusu mshahara nitakulipa mara mbili hata mara nne ukitaka, ili mradi tu kokote utakapoenda wewe ndio utakuwa unaniwakilisha kwenye sasa kwenye lile jengo langu jipya nalojenga. Umeelewa? Nimekuelewa. Mwisho wa siku akapeana mkono kama dili imeshafungika. Sasa kwa upande wa pili, bibie Aziza bana amenoga, amekuwa mtamu. Mdogo wake Zela alimwambia dada, umependeza kweli, yani hicho kigauni. Akamwambia kila kitu ameninunulia Deva, ndio maana niambia siteseke na chochote kile. Sasa dada mtu akaambiwa na mdogo wake, dada unakaa ndio utakuwa na amani, mbio nitakuwa na amani mdogo wangu, usijali kuhusu chochote. Sasa akatokea bibi Fidani, dada umependeza na mimi nimependeza, wewe mbona tujavaa ila Deva akashatuletea kila kitu. Mwisho siku ile bibi yake uzunguka akatokea, ambia sikiliza jamani, mmependeza wote, ila naombeni mtupishe niweze kubaki na dada yenu mdogo wake. Dada mtu akamwambia Aziza, msijali wadogo zangu, nyewe nendeni, acha nibaki na bibi. Sasa mwisho siku bibi akamwambiaje, mjukuu wangu, mimi nipo na wewe, natamani ningekuwa bibi bora muda wote, najua na kujua bibi unachotaka maisha, ila usijali. Ambia sikiliza, hata wewe mjukuu wangu, sasa hivi nishajua sasa Devan anakupenda na mnapendana. Sasa kwa upande wa pili Samit bana anataka kudokoa ile mdogo wake anamzuia. Sasa hapa ameshakusanyika familia nzima. Sasa bwana mkubwa Samit bana alikuwa anataka kwenda kubadili nguo alizotoa bwana mkubwa Devan, akaanza kuongea maneno fulani makali makali, ila dada mtu Aziza akambembeleza yeye pamoja na mdogo wake, bali mwisho wa siku akakubali na kwenda kubadilisha nguo. Sasa bibi Fida anakaa kusikia mlango unagongwa, kumbe ule mlango alikuja ni bwana mkubwa David. David kufika pale akaambia jamani, tusameane tuendeleze undugu ya mkono. Ya bwana mkubwa David akamwangalia mpua wake, na mwisho wa siku akaukubali. Sasa mimi na yeye sasa ni familia. Mwisho wa siku wakaelekea zao sasa kukaa sebuleni. Sasa huku nje bana, bibi Mariam alikuja pale nyumbani kwa kina Aziza kupiga mikwala sasa. Oh, utamwacha, nitakufanya kitu kibaya. Eh. Sasa mwisho wa siku bibi anambia sikiza, wewe kitu ulichokifanya kina nguvu. Wewe amsha zako bana, usiniletee pigo zako za kihovyo ovyo. Sasa kwa upande wa pili Jemo bwana roho yake inagoma kwenda, ila mwisho wa siku ibidi tu aende. Ila bibi Mariam anatoka tu akutana bwana mkubwa Deva. Deva kwa shuka zake kwenye gari huko pamoja na bwana mkubwa Yusuf. Bwana mkubwa Jemo alimuona. Mwisho wa siku Yusuf akaanza kuongea Jemo, vipi mbona hujabadilisha mawazo yako? Hii ni siku leo muhimu dada yako. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa Jemo alikataa kabisa. Ila mwisho wa siku Yusuf akaambiwa na Deva, sikiza, kama amegoma wewe achana naye. Wewe elekea zako ndani, mimi acha nielekee zangu nyumbani kwangu kaone kama kila kitu kimekaa sawa.